Rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ameipongeza Kenya kwa hatua kubwa ilizopiga katika kuimarisha uzalishaji wa kawi. Kikwete ambaye amekuwa nchini kwa siku 3 alikamilisha ziara yake mjini Naivasha kwa kutembelea kiwanda cha uzalishaji kawi kwa kutumia mvuke katika eneo la Olkaria ambako alipendezwa na teknolojia hiyo na kutaka itumike nchini Tanzania wanakotumia maji kuzalisha kawi. Waziri wa Kawi Kiraitu Murungi alikaribisha Tanzania kufanya ushirikiano na Kenya katika juhudi za kutumia njia za mvuke kuzalisha kawi. Kwingineko ni kwamba wanachama wa United Republican Party URP kaunti ya Trans Nzoia wanasema hawajafurahishwa na uchaguzi wa wanachama wake hivi majuzi. Wasimamizi wa chama hicho kutoka tawi la Cherang'anyi wamesema kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na ubaguzi na mapendeleo kwa baadhi ya waliochaguliwa. Wanachama hao walifanya maandamano hapo jana baada ya kutoa lalama zao kuhusiana na uchaguzi huo. Kwa sasa wanataka chama cha URP kurejelea uchaguzi huo ili visa vya mapendeleo viondolewe, la sivyo wahamie vyama vingine hasimu.
Tunasema ya kwamba hatukutendewa haki katika grassroots elections. Kulikuwa na mambo ya picking na mambo ya favorism, haikufanyika kwa njia mzuri.
You've been informed from.
Mahakama ya ICC imeelezea hofu kuwa Wakenya hawajapata maelezo ya kutosha kuhusu jinsi mahakama hiyo inavyofanya kazi. Akizungumza katika eneo la Naivasha, mwakilishi wa mahakama hiyo nchini Maria Kamara ameeleza kuwa Wakenya hupata maelezo ya kupotoshwa kuhusu mahakama ya ICC kutoka kwa wanasiasa, akieleza kuwa kuna haja wananchi hususan wanaishi mashinani kuelimishwa vilivyo kuhusu mahakama hiyo ili kuzuia kupotoshwa na wanasiasa. Wakati huo huo, Kamara alipinga dhana kuwa mahakama ya ICC inawakataza wanasiasa walioshtakiwa kuwania nyadhifa za uongozi nchini. Maafisa wa polisi katika eneo la Nambale wametoa agizo la kusimamishwa kwa shughuli zozote za usafirishaji wa miwa hadi pale mzozo ulioko baina ya wakulima wa miwa utakapotatuliwa. Hii ni baada ya kundi la vijana kuteketeza trakta iliyokuwa ikisafirisha miwa hadi kiwanda cha miwa cha Mumias. Trakta hiyo ilichomwa katika eneo la Nambale kufuatia kile kinachotajwa kama mzozo wa wakulima wa miwa kuhusu ilani ya mahakama kuwazuia kusafirisha miwa hadi kiwanda cha sukari cha West Kenya Sugar. Vijana hao walivamia trakta hiyo baada ya maafisa wa polisi kuhakikisha usalama wa usafirishaji miwa baada ya kuwepo kwa hali ya taharuki kufuatia agizo hilo la mahakama. Na katika eneo la Kamukunji, mbunge wa eneo hilo Yusuf Hassan alikuwa katika kanisa la PCEA Eastleigh katika uzinduzi wa mpango na idara ya kuwahamasisha vijana ili kuweza kukuza talanta zao na pia mawazo yao kibiashara. Kupitia njia hiyo, vijana katika eneo bunge hilo wataweza kupata nafasi ya kujitafutia riziki. Mohamed Mahmud, KTN Leo.